Ni semina inayohusu maboresho ya kanuni mpya ya utoaji huduma za maudhui mtandaoni ya mwaka 2018 ambayo inaakisi uzoefu ambao Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeyapata na hivyo kutoa majibu ya kile kinachoelezwa kwamba maboresho haya yamekuja kwa ajili ya kuwabana waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Mhandisi Andrew Kisaka ni mkuu wa kitengo cha leseni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, anatoa ufafanuzi juu ya maboresho yaliyofanyika ya utoaji wa huduma za maudhui mtandaoni.
Moja ya maboresho hayo tumejaribu kuyaelezea kwenye semina, ambapo tumekuja na makundi mengine ya leseni ya huduma za maudhui mtandaoni. Na makundi hayo tuliona kwamba kuna wengine watu wa maudhui mtandaoni wanajikita katika kutoa elimu tu, wengine wanajikita katika kuelimisha, wengine wanajikita katika masuala ya dini. Kwa hiyo tukaona tutenganishe hizi leseni na zile zinazohusu uburudishaji, maudhui ya dini na kuelimisha, tumepunguza ada yake kwa 50%. Lakini maboresho mengine tuliyofanya ni kuongeza kanuni ambazo zinawalinda watoto kutokana na maudhui mabaya. Mauzoefu lituonyesha kwenye migahawa hii ya internet, watoto wengi wanakwenda kule tukiamini kabisa wanaenda kudownload au kupakua masuala ya masomo ili waweze kujifunza. Lakini wanapokuwa wanafanya hivyo, mambo mengine wanayofanya ni kwenda kwenye zile tovuti ambazo zina maudhui mabaya. Kwa hiyo tumeweka kanuni ambazo zinambana mtoa huduma ya migahawa ya internet kuweka kumbukumbu zake sahihi na kuhakikisha kwamba watoto wanapoingia tahadhari zote zinachukuliwa kwenye zile kompyuta ambazo zitakuwa zinatumika na hawa watoto. Lakini jingine ambalo tumeliweka ni lile la adhabu kwa wenye leseni. Maana tukumbuke maudhui, huduma za maudhui mtandao, kuna wengine wenye leseni, kuna wengine hawana. Hizi za leseni tumejaribu kuweka adhabu ambazo kwa wale ambao wana leseni lakini kwa bahati mbaya wamekosea na rekodi zao sio mbaya, tumeongeza zile adhabu za onyo kali, lakini vile vile kuomba radhi kwa vyombo vya habari au kutoa yale maudhui ambayo ni mabaya.
Je, watumiaji wa Instagram, Facebook na Twitter wanawajibika vipi katika kufuata kanuni za utoaji wa maudhui mitandaoni? Mhandisi Andrew Kisaka anatoa ufafanuzi.
Wengine walikuwa wanafikiri kwamba Instagram, Twitter, ukiwa mnatumia hizi mitandao ya kijamii hii niliyoitaja, Twitter, Instagram na Facebook, labda unatakiwa kuwa na leseni. Lakini tumefafanua kwamba hii mitandao ni kwa ajili ya kubadilishana taarifa, marafiki au jamaa. Haiko ki media au ki utangazaji, kutoa habari zilizohaririwa, zilizofanyiwa utafiti. Haiko zaidi ki vituo vya utangazaji, ila ipo zaidi kwa ajili ya matumizi binafsi, kundi fulani. Kwa hiyo tulichosema, hawa hawahitaji leseni, hawa wanachohitaji ni matumizi sahihi ya mtandao. Wazingatie, na kanuni hizo zinasisitiza kabisa watumie mitandao kwa kuwa na matumizi sahihi. Lakini vile vile tulimalizia na maelezo ya YouTube. Inaonekana wengi hawafahamu YouTube ni nini, matumizi yake ni nini. YouTube ni kama kapu tu ambalo lina uwezo mkubwa wa kuhifadhi film, online TV, maudhui ya online TV, maudhui ya online radio. Kwa hiyo unapoweka kwenye kapu hili, na kwa vile wengi wanalifahamu kapu hili, wengi wanaenda kuchukua maudhui hayo kwa kutumia kiunga cha YouTube au link ya YouTube. Kwa hiyo tumesema kwamba kama una wimbo wako mmoja umeutumbukiza pale, huhitaji leseni. Anayehitaji leseni ni yule aliyetumbukiza maudhui ya kapu hili, mwenye online TV, mwenye online radio, ambaye chombo chake kinafanya kazi za kama kituo cha utangazaji. Yeye ndio anahitaji leseni.
Kwa maelezo hayo ni majibu ya kile kinachosemwa kwamba kuja na sheria ya kuwabana wamiliki na vyombo vya habari.
Nafikiri sasa imejitokeza dhahiri, unapopunguza ada, si unaongeza wigo wa washiriki? Kwa hiyo hilo ni hoja yenyewe tayari inakujibu kwamba kumbe swala sio kubana vyombo vya habari, swala ni kuongeza wigo watu kushiriki kutoa huduma za mtandao.
Mhandisi Asajile John ni mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Anaelezea umuhimu wa mafunzo haya kwa waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020.
Mafunzo haya ni sehemu muhimu Ya kuendelea kuwajengea uwezo vituo vya utangazaji kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kuhakikisha wanatambua wanayopaswa kufanya kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo, lakini na kuwajengea uwezo pia watangazaji wao, hususan kwenye mabadiliko ya kanuni yaliyotokea, lakini pia juu ya miongozo ya utangazaji wakati wa uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, vyombo hivi vya habari vinapaswa kuzingatia miongozo yote inayotakiwa kwenye utangazaji, utangazaji unaosimamia kanuni za utangazaji, lakini unaosimamia sheria za nchi yetu. Vyombo vya habari katika eneo letu hili, mwelekeo huu ni pia kuwezesha wafanye shughuli hizo kwa kuzingatia haki, kubalansi habari zao, lakini wakati huo kutokuwa sehemu ya kuchochea utulivu, kuondoa utulivu na mgawanyiko katika jamii yetu. Ndio maana kama Mamlaka ya Mawasiliano tunatoa uzito mkubwa sana kwenye mafunzo. Vituo vijue vinavyopaswa kuyafanya, na hata tutapochukua hatua basi watu wamejua wanachopaswa kukifanya.
Na hawa ni baadhi ya waandishi wa habari kutoka baadhi ya mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, wanaeleza umuhimu wa mafunzo haya kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020.
Naam, tumetoka kwenye mafunzo ya waandishi wa habari juu kuelekea uchaguzi mkuu ambayo yameratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Labda una lipi la kueleza kutokana na haya mafunzo tuliyopata?
Mimi naitwa Tom Chilala. Tom Chilala, mimi ni meneja mkuu wa Radio Dream FM Mbeya Tanzania, lakini vile vile ni mjumbe wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania. Nimepata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya Nyanda za Juu Kusini yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ni mafunzo mazuri tumepata. Hii sasa inatoa nafasi namna gani sasa waandishi wa habari tunaweza tukafanya ile kazi ambayo tunaelekea kuifanya sasa. Mwezi Oktoba ni uchaguzi mkuu, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wametoa mwongozo wa kitu gani ambacho sisi tutakifanya. Kubwa tumeona, tumeshuhudia namna sasa wametupa nafasi, wametoa mafunzo jinsi ya sisi kuzingatia maadili ya uandishi wa habari tunayopewa au tunavyoelekezwa kwamba sasa waandishi wa habari muda mrefu sana, miaka mingi imepita toka uchaguzi uliopita. Kwa ni wakati sasa waandishi wa habari kujaribu kupitia vile vinotebook vyetu, kupitia kile ambacho tumejifunza darasani, uweledi, umakini wa kuripoti katika uchaguzi ujao.
Tukusugia Mwaisumbe, ninatoka Iringa. Mafunzo ni mazuri, yanatusaidia kwenda vizuri katika hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi hivi sasa, na zipo changamoto katika namna ya kuripoti, lakini tumezipokea hizi taarifa na mafunzo haya, na tunaamini tutakwenda kuyafanyia kazi sawa sawa na tulivyojifunza, kwa sababu hakuna option.
Mimi naitwa Fred Albert Pole na tokea Radio Bongo FM. Leo tulikuwa na kikao hapa na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo tulikuwa tunakumbushwa kanuni ambazo zinahusiana na masuala ya uchaguzi kwenye utangazaji. Tumekumbushwa mambo mengi ambayo tumejifunza, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi vyombo vya habari vinasimama kwenye nafasi yake ya kuhakikisha kwamba tunatoa usawa kwa wagombea wote, kwa vyama vyote, lakini pia tunasimamia uweledi.
Jina yangu naitwa Martha Sambo, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Radio Ushindi hapa Mbeya. Kiujumla mafunzo ya leo nimeyapokea vizuri kwa sababu tumejifunza, wametukumbusha mambo mengi kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Kuna wakati tunaripoti habari zetu zinakuwa wakati mwingine zinakuwa za uchochezi, lakini mafunzo ya leo yametukumbusha waandishi wa habari, pia wametukumbusha kuhusiana na swala zima la miiko kwenye uandishi wa habari, na wamesisitiza hasa kwa habari ya kuandika habari zetu za uchaguzi ziwe za kweli na uhakika, lakini pia ziwe na balance.
Prosper Kulita Junior ni kaimu meneja Pamoja FM Radio Katavi. Kwa namna ambavyo ilikuwa inazungumzwa, nimegundua vitu viwili. Jambo la kwanza ni namna ambavyo waandishi wa habari pamoja na wadau wa tasnia ya habari walikuwa wanaitafsiri, lakini ni sheria ambayo kama itafanyiwa kazi na wadau, ni sheria ambayo inaweza ikaleta mbadala wa migongano kati ya TCRA pamoja na serikali. Lakini kingine ambacho nimekibaini katika mafunzo haya Ni namna ambavyo TCRA wanafikisha taarifa kwa jamii. Nimegundua kuna gap katikati kati ya TCRA pamoja na vyombo vya habari. Hii nadhani kwa leo tulivyokuwa tunajadili mle ndani, tumeona namna ambavyo waandishi wengi walikuwa wana sintofahamu nyingi katika swala la content na sheria, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kwa jina naitwa Nyangeta Sifuko, ni mwandishi wa habari moja kati ya kituo kutoka hapa mkoani Mbeya. Na kubwa zaidi leo tulikuwa tukizungumzia masuala mbalimbali kutoka kwa wakufunzi wetu ambao wametoka TCRA. Kubwa zaidi ni kuzungumzia namna ya vitu mbalimbali kutoka kwenye masuala ya uchaguzi, lakini pia mambo ya mitandao, namna ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia kuanzisha vituo vya radio, kusimamia misingi ya radio na vitu vingi ambavyo kiujumla vimeweza kutujenga sisi kama waandishi. Na mimi kama mwandishi kuna vitu vingi nimeweza kujifunza kwa siku ya leo, ikiwemo pia masuala ya kuelekea uchaguzi. Na sasa hivi tunafahamu mwezi Oktoba tunaelekea kwenye swala zima la uchaguzi mkuu, ambako huko ndiko kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tumeviangazia huko kwa upana wake. Lakini inawezekana katika chaguzi zilizopita tulifanya pasipokuwa na muongozo wowote, pasipo kuzijua sheria, ama tulizijua sheria lakini tukawa tunakaa pasipo kuzifuatilia vile ambavyo inatakiwa.
Mi naitwa Felista Richard, ni mwandishi wa habari kutokea hapa Mbeya. Changamoto kubwa ambayo mimi nimeibaini hasa hasa kwenye suala la kutolewa elimu kwa waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu. Nilichokibaini ni kwamba asilimia kubwa ya wanahabari bado hawajawa na ule uelewa wa kutoa hizi taarifa za masuala ya kampeni, lakini pia masuala ya kuripoti taarifa za uchaguzi mkuu.
Kwa majina naitwa Leila Kazimoto, nimetokea Radio Furaha Iringa. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa neema ya kuja kuhudhuria semina hii, na ambacho nimejifunza katika semina hii kuhusiana na swala zima la uchaguzi, binafsi nimejifunza namna ya kuweza kucover story za uchaguzi. Hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili nimejifunza kuto kutangaza matokeo, kwamba matokeo anatakiwa kutangaza muhusika mwenyewe. Yaani hata ile ya kutaja kwamba fulani kapata kula fulani, fulani kapata kula fulani, ni kwamba haitakiwi.
Mimi naitwa Edith Peter, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa kituo cha redio kutokea hapa Mbeya katika nchi yetu ya Tanzania. Nafikiri niwapongeze kwanza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa elimu ambayo wameweza kutupatia sisi kama waandishi wa habari pamoja na wakurugenzi wetu wa vituo na mameneja pamoja na machief editor. Kikubwa niseme tu kwamba elimu hii itakwenda kusaidia ili kuweza kuepuka kuleta mgongano katika jamii yetu ya Watanzania sisi. Kwa sababu mimi kama mwandishi wa habari leo hii nimepata mafunzo kama haya, itanipelekea kwamba napokwenda kuripoti taarifa za uchaguzi labda kwenye jimbo ama kwenye kata fulani, niwe najua ABCD ambazo zinanifanya kabisa kwamba niwe natoa kitu ambacho ni sahihi.
Kwa majina naitwa Nicola Agnerus Chimbwe, nimetokea Hekima FM Radio, ipo Mbinga. Kiujumla nimefurahi na hii semina ya TCRA waliotuita hapa kutuelekeza kanuni za namna ya kuchukua au kuripoti habari za uchaguzi. Binafsi waandishi wengi tulikuwa tunakosea, lakini kwa sasa tulipopata haya mafunzo na kanuni ambalo TCRA wametuelekeza, tutakuwa makini kuripoti habari zile za uchaguzi.
Kwa majina yangu naitwa Restuta Nyondo, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Mpanda Radio FM ipo mkoa wa Katavi. Kwa mafunzo ambayo tumepewa leo na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa nyanda za juu kusini, naweza nikasema ni mafunzo ambayo kwanza yametolewa kwa wakati mwafaka, kwa maana waandishi wa habari tutakumbuka sheria, kanuni na taratibu ambazo leo tumekumbushwa na mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kipindi chote cha kampeni mpaka kufikia uchaguzi. Na kikubwa ni kwamba kwa sisi waandishi wa habari tunapaswa kuendelea kuzingatia sheria, kuhakikisha kwamba katika msimu huu wa kampeni mpaka kufikia uchaguzi tunazingatia kuweka mizania sawa.
Naitwa Dorcas Ibrahim, ni mtangazaji lakini pia ni msimamizi wa vipindi PFM radio ambayo iko Songea. Semina ya leo ambayo imetolewa na TCRA nadhani ina manufaa makubwa kwetu sisi, kwa sababu licha tu ya kufahamu kanuni na sheria ambazo tunatakiwa tuwe tunazifuata hususan katika kutangaza habari ambazo zinahusu uchaguzi, mara nyingi tumekuwa tukikiuka iko na matokeo yake inaonekana kwamba tunaingia kwenye matatizo na TCRA, lakini hasa na vyombo vya usalama. Kwa semina ya leo na imani kwamba itakuwa ni wake up call ya kutuamsha.
Kutoka hapa katika semina maalumu ambayo imetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa waandishi wa habari wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwa ni nyenzo kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.